Alama Media.
Naam, habari popote ulipo mtazamaji wa Alama Media, karibu tena katika nyumba ya muziki. Jina langu naitwa Prince Nandonde. Leo katika nyumba ya muziki tumepata mgeni. Mgeni huyu ni kijana mdogo mtanashati ambaye tuko naye leo hapa studio na atajitambulisha muweze kumfahamu na hatimaye tuendelee kuenjoy na habari za muziki kutoka hapa nyumba ya muziki. Karibu sana hapa studio za Alama Media.
Asante sana. Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji, asante sana.
Naam. Ndugu watazamaji wangependa kufahamu wewe unaitwa nani na unatokea wapi?
Ndugu watazamaji, kwa majina yangu naitwa Godwin Nyanja, natokea Vwawa, Songwe.
Naam, Godwin Nyanja anatokea mkoa wa Songwe kule Vwawa. Godwin, umri wako na mambo ninayoyasikia ni tofauti kabisa.
Kweli.
Ulianza huduma hii ya muziki mwaka gani?
Huduma ya mziki nilianza kwa mara ya kwanza kabisa, nilianza 2014.
2014.
Ya, ndo kwa mara ya kwanza, lakini baba yangu wa kiroho alinipaka mafuta katika hii huduma 2017 mwezi wa 3 tarehe 25.
2017.
Ya,
Kwa hiyo kumbe hizi huduma hazifanywi tu kama huduma zingine, ni lazima upakwe mafuta.
ni kweli huduma ya uimbaji ni kama huduma zingine ambazo lazima uwe na baba anayeweza kuachilia mafuta kwako.
Kwa hiyo unasimikwa.
Ya, ni huduma ya Mungu, kwa lazima upakwe mafuta kwamba sasa
Kuna mambo mengi kwa kweli tusiyoyajua kuhusu muziki.
ya, ni kweli.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia mgeni wetu anaitwa Bwana Godwin. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na leo yuko hapa studio kwa ajili ya kutufahamisha zaidi kuhusu yeye, maana tunamsikia akiwa anafanya mambo mbalimbali makubwa, lakini hatukuwa tumepata wakati wa kukaa naye hivi na kuzungumza naye. Ni matumaini yangu utafurahi sana kuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Amen.
Naam, muziki kama muziki kwenye maisha yako wewe unauchukuliaje? Unauchukulia muziki kama kazi au kama huduma?
Kwangu mimi mziki ninauchukulia katika nafasi mbili.
Ndio.
Wenye lugha zao wanasema 2 in 1.
2 in 1.
Yeah, in one.
2 in 1. Kwa nini 2 in 1?
2 in 1 kwa maana ya kwamba kwangu mimi mziki moja ni kazi, lakini mbili ni huduma.
Kazi na ni huduma.
Ni huduma.
Kwa maana inakupa kipato, lakini pia unamtumikia Mungu.
Inanipa kipato, namtumikia Mungu. Yeah. Yeah.
Oh.
Yeah.
Hii nimeipenda hii. Kumekuwa na shida hapa. Watu wengi ukiwauliza hivi muziki unaofanya huu wa Injili huu ni kazi ya huduma? Hai, huduma tu. Una lipi la kuambia watu ambao mtazamo wao mpaka sasa wanadhani kuwa muziki wa aina hii ni huduma tu na sio kazi?
Moja, kitu ambacho ninaweza kuambia ni kwamba kitu ambacho asilimia kubwa watu wamesahau, au na watumishi pia katika hili eneo pia wamesahau kutuweka vizuri kama huduma ya uimbaji. Sisi wote ni wahudumu wa madhabahuni kwa maana ya Walawi toka mwanzo, toka agano la kale. Ukifuatilia Biblia yote inawasifu Walawi kwa maana ya waimbaji. Inasema walikuwa wakikaa madhabahuni, maanake maisha yao yote yalikuwa ni madhabahuni. So leo imekuwa ni tofauti pia, na hata makuhani wameanza kuchukulia tofauti na vile ambavyo Biblia inatuchukulia kama Walawi, watu wa madhabahuni, yani waimbaji.
Waimbaji wa nyimbo za Injili Wanaimba mambo ambayo haya mambo ukikaa ukisikiliza unasema kuna kitu cha kujifunza hapa, kuna maisha ya kubadilisha hapa, kuna kitu fulani kinakuwa hivi.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini baadhi ya waimbaji wanayoyaimba na maisha yao ya kawaida ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Yaani anayoyaimba yanaonyesha wazi huyu tukienda mbinguni tunakutana naye, lakini ukirudi kwenye maisha yake ya kawaida, huyu mtu unaweza ukabaki mdomo wazi. Kwako wewe ikoje? Wewe ndani na nje ya huduma ya muziki ikoje?
Usisahau Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani machoni pake aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Ni kweli asilimia kubwa ya waimbaji Mungu amewapa vipawa ambavyo ni vitu vya thamani kwa sababu wanavyo, na vinapogeuka huwa vinafanikiwa. Nadhani asilimia kubwa kinachokuja kuchanganya waimbaji wengi ni sifa, kwa sababu tunasema huduma ya uimbaji ni huduma ambayo usisahau Biblia inasema Lucifer ilikuwa ndo ofisi yake kubwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayetumika katika eneo la madhabahu ya sifa au uimbaji ni mtu ambaye
Vyake
vita vyake ni vikubwa, na asilimia kubwa ile spiriti ya Lucifer ya kutamani kuinua mbawa zake huwa inapenda sana kuinuka ndani yake, hasa anapoanza kupokea sifa mbalimbali za uzuri wa huduma yake.
kutoka kwa watu, kutoka kwa wateja wa muziki wake.
Wateja wa muziki wake. Hapo ndo changamoto inapoanziaga.
Umeisikia hiyo? Maana kwangu mimi hii ni mpya, na ndio maana tunapaswa kukutana sana kwenye masuala ya muziki na kudiskasi kuhusiana na muziki. Kumekuwa na mambo mengi mengi, kumbe hizi ndizo sababu. Ndugu mtazamaji, kuna kitu kipya hapa una gain, unajifunza kutoka kwa ndugu yetu Bwana Godwin hapa. Anazungumza kuhusiana na namna ambavyo muziki una uadui mkubwa, okay, na maisha yake, kwa kile anachokideliver, kile anachokitoa.
Yes.
Wewe unapambanaje katika kujizuia na yale ambayo yanaweza kutokea na kuchafua karia yako
Moja namna ambayo inanifanya nijizuie kwamba Biblia inasema pasipo maono hatuwezi kujizuia.
pasipo maono?
Pasipo maono. Lakini katika hayo maono, maono ndiyo yanakufanya pia ujizuie. Lakini pia kuelewa kuwa huduma hii ni Mungu ameiweka ndani yako na inatumia utukufu wake. So, na huduma hii adui au shetani akikushambulia kwa namna ya sifa na zile sifa zikakuharibu moyo, manake ile huduma utakuwa unaimba tu kama kufurahisha watu, lakini si kuachilia nguvu ya kile Mungu ameweka ndani yako ili kiwasaidie watu wengine.
Inakuwa haina mafuta.
Inakuwa haina mafuta ya kuwasaidia wengine, kwa sababu uimbaji unasaidia watu. Ndio maana kuna watu wameimba nyimbo fulani na kupitia hizo nyimbo watu wamepotea kupitia nyimbo zao.
Okay.
Na kuna watu wameimba nyimbo, utasikia mtu anasema wakati nasikiliza wimbo wa mtumishi fulani, ghafla nilijisikia kupona.
Ndio.
Ni ile nguvu. Maana ile nguvu ikishapotea ndani yako tayari hauwezi tena. Hizo nyimbo unazoweza kuziimba haziwezi kuwa na yale mafuta ya kuweza kumsaidia mtu. Zaidi zaidi utaanza kufurahisha kama watu wengine wanavyofurahisha huko duniani.
Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vya kujifunza kuhusu muziki.
Sana vingi.
Na wewe muziki wako ni umekaa darasani kusomea muziki au ni talent au kipaji?
Kama nilivyosema hapo kwanza kwamba kipawa ni kitu cha thamani machoni palio nacho, na Mungu huwa anaweka ndani ya mtu na kama zawadi.
Kama zawadi. Biblia pia inasema ni kipawa ni zawadi.
Ni zawadi. Kwa hiyo kwangu mimi talenti hii Mungu amenipa, lakini talenti hii ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati Sijamaki vizuri ni sura gani, lakini Biblia inasema Walawi walikuwa na umoja, wakaanza kuzisikizisha sauti zao kwa umoja na kwa ustadi.
Kusoma siku moja hiyo.
Mungu anaweza kaweka kitu ndani yako, kitu cha uimbaji, lakini swala la ustadi ni la wewe binafsi kuanza kutafuta ni namna gani, waimbaji gani wanafanya, wanaimba kwa ustadi, nianze kuwafuatilia, nianze kujifunza. Wakati mwingine Mungu anaweza akakwambia nenda darasani na ukajifunza. Kwa hiyo hiyo ipo.
Vizuri. Naam, mpenzi mtazamaji wa Alama Media, kupitia kipindi hiki cha Nyumba ya Muziki, tuliye naye hapa studio ni ndugu Godwin, na yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tulikuwa tunajadili kuhusiana na mambo kadha wa kadha kuhusiana na karia yake ya muziki, lakini hatujamsikia akiuimba huo muziki ambao amekuwa akinadi kwamba anaweza kuuimba vizuri. Niombe wakati huu tumsikilize, atuletee kila alichokuja nacho hapa studio, na ikupendeze ndugu Godwin kutupa vitu hapa studio. Tupe vitu.
Asante, ngoja niimbe wimbo mmoja naupenda sana, unapatikana YouTube. Unasema hivi: wimbo gani mzuri Baba nikuimbie, wimbo gani mzuri Baba nikuimbie, ubebe sifa zote, ubebe sifa zote, ubebe utukufu wako, ubebe utukufu wako, uwe shukrani yangu mbele yako, uwe shukrani yangu mbele yako, uwe sifa za moyo wangu kwako. Wimbo gani nikuimbie, ye Baba, ye Baba, wimbo gani nikuimbie, kwa upendo Baba huu unaonionyesha, ninashindwa Baba, ni namna gani nikushukuru. Kwa upendo Baba huu unaonionyesha, ninashindwa Baba, wimbo gani mzuri nikuimbie, ye Baba. Yes, namna hiyo.
Glory to God.
Amen, amen.
Mambo yamepamba moto hapa studio, na tulikuwa tunakula ngoma kutoka kwa Bwana Godwin.
Yes. Yeah.
Nyimbo hii ni nzuri sana.
Ndio.
Kwa nini uliandika nyimbo kama hii?
Kwa kweli nilikuwa katika tafakuri ya mambo mengi ambayo Mungu anafanya. Nikawa ninawaza Mungu alikonitoa, maisha niliyoyapitia mpaka hapa nilipo. Nikawa ninaona Mungu amefanya mambo mengi makubwa ambayo anastahili sifa nyingi. Lakini hata hizo nyimbo, yani hata nyimbo ninazomwimbia ni kama hazitoshi.
Hazitoshi
Ndio maana nikasema, Mungu, ni wimbo gani nikuimbie kama shukrani?
kama shukurani.
Ubebe sifa zote zote ambazo Mungu umetenda. Ni wimbo gani mzuri ambao utakuwa more than? Ni wimbo gani mzuri? Kwa kweli basi ikabidi tu niimbe sasa, Mungu, kwa upendo huu unaonionyesha, sijui ni namna gani nikuimbie, ila unastahili.
Okay. Acha tumpe sifa na utukufu huyu Mungu.
Amen. Amen.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Alama Media, tumekuwa tukipata uzito wa kile anachokiwasilisha hapa studio. Bila shaka ulikuwa pia ukitamani kupata mawili matatu kutoka kwake ndugu Godwin, na hata mimi nimesikia mambo mengi sana kuhusu yeye, na nikatamani siku moja tupate wakati tukae hapa studio katika Nyumba ya Muziki na tuweze kubadilishana mawazo. Na yako mambo machache ambayo hujatuambia. Ni kijana mdogo bado, umeoa?
Wow. Nimeoa, nina mke na mtoto mmoja.
Na hii ichukuliwe kama tangazo. Ameoa na ana mke na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja. Yeah.
I say, vijana kama wewe wengi tu wamejikuta wakifanya muziki, lakini si muziki wa aina hii kama unaofanya wewe, kwa maana ya kumwimbia Mungu.
Yes. Yeah.
Wamekuwa wakiimba kwa ajili ya mambo mengine. Unafikiri kwa nini wewe kama kijana ulikuwa excited kufanya muziki wa Injili na sio muziki wa mambo ya kawaida?
Kwa kweli tunasema ukisoma katika kitabu cha Wakolosai 1:13 anasema naye alitukomboa kutoka katika ufalme wa nguvu za giza, akatuhamisha huko, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sisi sote Yesu alikufa kwa ajili yetu. Na mpaka sasa hivi duniani Yesu amekufa kwa ajili ya wote. Kilichobaki ni mmoja mmoja kumwamini. Ukishaamini tayari unakuwa umekubaliana na ule uhamisho alioufanya. Kwa hiyo mimi nadhani ni wao, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na yeyote aliyesikia akaamini basi anakuwa tayari amekuwa connected.
Alama Media.
Tofauti na watu wengine, wewe wokovu uliupataje? Kwa sababu nasikia kwamba kuna wengine waliota ndoto za kutisha, wengine walitokewa na Yesu, wengine kuna mambo kadha wa kadha juu ya namna, wengine waliugua sana, waliokokea huko wakiwa ICU. Ndugu mtazamaji, utakuwa shahidi, kuna watu wameokokea ICU. Yaani mtu anapata uponyaji akiwa ICU na baada ya pale anaona hana kitu cha kumpa Mungu zaidi ya kumpa maisha yake, anaokoka. Wewe kwa upande wako imekaaje?
Kwangu mimi I say, hata nikikusimulia ni ajabu sana. Nilikuwa niko darasa la 7 nakumbuka. Ghafla nikawa najisikia kama kuhubiri, najisikia kuongea maneno ya Mungu wakati na sijaokoka. Ghafla nikaunganishwa na rafiki yangu mmoja. Huyo rafiki yangu akanialika siku moja kanisani kwao. Kwa mara ya kwanza nikaenda kanisani. Baada ya hapo ndo nikaendelea mpaka nikaokoka kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni 2010.
Hukuwahi kupata misukosuko baada ya kuokoka, labda kutengwa na familia?
Baada ya kuokoka kiukweli, kwa sababu kwetu huduma ya wokovu ni kweli ilikuwa ndo inaanza anza, lakini pia nilikuwa nimetokea kwenye kanisa la Roman Catholic.
Okay.
Kwa hiyo misukosuko haikuwa mingi, na kijijini kwetu wokovu haukuwa na nguvu. Kwa yani watu wanasali lakini wanaona kama ni mashamba fulani, kama wanapoteza muda.
Naam, na nimesikia, ngoja nikuibie siri ndugu mtazamaji. Nimepata habari siku mbili tatu tu hizi kwamba ingawa hataki kusema huyu bwana, hebu ngoja tupate uthibitisho kutoka kwake moja kwa moja. Ni kweli kwamba umeandaa tamasha kubwa la kusifu na kuabudu?
Ndugu mtazamaji, ni kweli kabisa Mungu ameweka maono ya kufanya ibada hiyo kubwa ambayo naitarajia kuifanya mwezi wa 8. Na Mungu amenisemesha ibada hii ni takriban miaka 3 sasa.
Okay.
Kwa sasa hivi ninaweza nikasema sasa mimba sasa imefika wakati uchungu sasa natamani kuzaa.
Anatumia maneno magumu sana. Mimba ya maono. Sasa imefika wakati anataka kujifungua kila alichokuwa kikimtaabisha kwa kipindi kirefu cha miaka mitatu hivi iliyopita.
Nataka kuzaa. Miaka 3.
Mungu alikuwa akimsemesha. Naam, mimi sina mengi hapa studio. Najua hapa ni nyumbani kwako.
Ni kweli.
Kilichokuleta leo ndicho kitakachokuleta siku nyingine.
Sisi na wengine wengi kutoka kule wanakotutazama tulikuwa na hamu ya kukuona na kusikia mengi mengi mengine kutoka kwako. Lakini kushukuru sana kwa sababu ya utu wako wema uliokufanya ukafika hapa studio za Alama. Ni kushukuru sana. Usikose kufika wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Nipende tu uwaruhusu ndugu watazamaji namna gani wanaweza kukupata kwa maana ya mawasiliano yako ya simu, lakini kama pia umewekeza huduma yako kwenye miji mikubwa mikubwa kama mji wa Facebook, mji mkubwa wa Instagram na jiji likubwa la kimataifa kule YouTube au TikTok. Hali ikoje kwa upande wako? Wape habari kukuhusu kwenye mitandao ya kijamii.
Shukrani sana kwa nafasi hii ndugu mtangazaji, lakini pia kwenu watazamaji mnaoendelea kunifuatilia. Kwa kweli katika miji mikubwa kama alivyoielezea, napatikana kwanza katika mji mkubwa kabisa YouTube kwa jina la Godwin Nyanja. Lakini pia ukienda pale Facebook, ukinitafuta kwa jina pia la Godwin Nyanja utanikuta. Lakini vile vile TikTok utanikuta kuni support
Alama Media. Media.
07 43 63 57 74. Namba hii iko WhatsApp, na pia unaweza ukanipigia masaa yote, mimi niko hewani.
Nashukuru sana ndugu Godwin na asante kwa mara nyingine.
Nashukuru sana ndugu mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji wa Alama Media, asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa nami Prince Boniface Nandonde. Karibu na asante kwa kutusikiliza. Kwa heri.